Bebe Mlembe, muko wazima? Mmekuja wengi hapa. Ndio South Kabras. Nilikuwa nimeambiwa ati kura ya Seth Panyako hapa hakuna. Nikaambiwa nisiwahi kanyaga hapa maana Faruku anaishi hapa. Nikaambiwa tukipiga tathmini ya ile opinion polling, ile ambayo inatuleta chini kabisa ni South Kabras. Ni ukweli ama ni uongo? Ni uongo kabisa. Wacha nione kura ya Seth hapa kwa mikono miwili. Kura ya Seth, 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 kura ya Seth. Watu wetu, mimi nimeishi Malava hii kwa sababu hata mimi ya pita pita zangu nilikuwa regional commissioner, nikaona vile watu wengine wanaishi na vile sisi tunaishi. Mimi nikawacha kazi nikaingia kwa siasa, lakini pia nimepima pima, ninaona jamii yetu bado tuko chini. Jamii kubwa namba 2 kwa idadi ya watu kwa masuala ya kitaifa hakuna. Nyinyi mnajua tangu tupate uhuru hatujakuwa na mkubwa ya polisi kama Waluhya. Wengine wamekuwa na mara 10, wengine mara 5, sisi hakuna. Hata kwa jeshi hakuna. Wanasema ukitafuta Mluhya senior kwa jeshi, labda ni kwa jeshi la wokovu, Salvation Army. Wanatupatia kazi ya kuchimba makaburi, ya watchman, ya maid, ya kuchanja kuni kwa matanga, ya kukata miwa. Sisi bwana, hawa mama wetu wengi ambao wako hapa hata wajui saluni nakaa namna gani. Tunajipaka mafuta ile ya kuokota, si ndio? Wamama wengine mafuta yao wanafinya, si ndio? Wanajipiga piga marashi. Watu wetu ni maskini ya mwisho. Hata saa hizi nikisema kama una shilingi 50 usitoke hapa, mimi najua kuna watu watalala hapa. Kweli ama uongo? Kuna watu wameishi maisha yao yote ile Mwenyezi Mungu aliwapatia juu ya miaka 70, hajawahi kuwa na shilingi 5,000 kwa mfuko wakati mmoja. Mimi nasema ukweli ama uongo? Watu wetu sisi tumeamua, viongozi ambao mlichagua wengi ni waoga. Wetangula ni muoga, akishiba ako sawa sawa. Mudavadi akishiba ako sawa sawa, si ndio? Sisi tumesema hatutashiba na watu wetu wanaumia. Karibu majuma mawili matatu mimi nimekuwa kampeni hapa. Wenzangu magavana wengine wako Singapore, wengine wako Thailand, wengine wako France, wengine wako Mombasa, wako kwa beach wanakunywa wine. Na mimi niko hapa naongea na watu yangu, maana jua sisi tusipowajibika watu wetu wameisha kabisa. Watu wetu tuko pamoja, tuko pamoja. Ni ile uchungu ya kuona watu wetu wanaumia ndio nafanya sisi tunatembea tukitafuta kura, tukiwakumbusha ya kwamba nyinyi watu wa Malava, nataka mnisikie kabisa. Nyinyi wengi mnafikiri kwamba tarehe 27 mnapigia Seth kura. Sio kupigia Seth kura. Tarehe 27 tunajipigia sisi wenyewe kura, kura ya kurudisha heshima ya mtu anaitwa Mluhya. Maana wametupanga. Ruto ako na by election kule Baringo, haendi huko kule kwa Gideon Moi kule, haendi kule, aliambia Moi wachana naye, akaachana naye, wanajua mwenye kuchaguliwa ni nani. Wako na by election na MCA 3, watu wa UDA wameenda kule kupingwa. Hajaenda Kasipul Kabondo, hajatuma Faruku huko. Hajaenda Magarini, hajatuma Faruku huko. Lakini hapa tangu Malulu akufe, kitu ya kwanza ambayo walifanya, Faruku alikuja akachukua mama wakaenda na mama, si ndio? Na amekaa hapa kutuambia chagua huyu, chagua huyu, chagua huyu, mtu ambaye tumekataa, mpaka wanatuletea maharagwe, wanatuletea mchele, wanatuletea pesa, ati ndio tupende huyu mtu. Je, mnakubali maneno? Mnakubali maneno? Huyu Seth huyu anajua kutetea mnyonge. Amekuwa kiongozi ya NASA taifa mzima, kuanzia Mandera mpaka Busia, wanamheshimu kama Secretary General. Sio mtu ya kupembeleza, sio mtu ya kuuza, ni mtu anajiuza mwenyewe. Nyinyi mtatupa dhahabu, mtatupa Seth, mtasimama na Seth, mtasimama na Seth. Huyu ni kiongozi mzuri. Kale kajamaa kanaitwa Ndakwa kameanguka tayari, si ndio? Ndakwa ni kama Judas Iscariot. Wale watu ambao wanatupangia njama wanatumia Ndakwa akuwa MP ili mali yetu endelea kule kwao.
Hii pesa ambaye Faruku ametumia hapa, Ndakwa akikuwa MP, unafikiri atamwambia leta pesa zangu? Ndakwa atakuwa ni mtu wa kulipa madeni, hamutawahi kuona Ndakwa hapa, ndio mtakuwa mmeingia kwa shimo kabisa kabisa. Watu yangu, tuko pamoja, tuko pamoja. Jamii tatu, jamii ya Malava, jamii ya Kisa East, jamii ya Kabuchai, mumebeba roho ya Waluhya kwa mkono namna hii. Maana mimi wenzangu wameniambia kule Nairobi Natembeya, ukileta hivi viti tatu kwa ile meza, huko kwa hiyo meza utakaa na matako mawili. Kwa hivyo hapa tuko na by election ya MP, Kabuchai tuko na by election ya MCA, Kisa East tuko na by election ya MCA. Nyinyi jamii tatu peke yake kati ya jamii 18 mnabeba roho yetu yote ya Waluhya tarehe 27. Wangapi watapiga kura? Sisi tunajua Panyako atashinda, lakini wewe usikae nyumbani ukisema alipita kitambo. Atapita kitambo wakati umefanya nini? Wakati umepiga kura. Uamke asubuhi, maana hao jamani wezi, tunataka tupigie Panyako kura mingi, hata wakijaribu kuiba wafanye nini? Lakini kama tunawashinda na kura 2000 ama 3000, watafanya fanya ukora ukora, usikie wameshinda Seth Panyako. Tumeelewana? Sasa Alhamisi asubuhi muamuke, mupige kura, wamama mrudi nyumbani mngojee matokeo, si ndio? Vijana msiende nyumbani, maana hii kura inakuja saa 12, tunaanza kuhesabu kufikia saa 1:30, tunatangaza Seth Panyako kama nini? Wale wa jamaa ambao wanapanga kutuibia kura wajue Natembeya atakuwa hapa, mimi nitazunguka hapa, si ndio? Wajaribu kutuibia kura, watajua hawajui, watajua hawajui. Na mimi naambia IEBC wamechaguliwa juzi, wengine wanasema ni marafiki wa president, wako na nafasi ya kudhihirishia Kenya kwamba wanaweza kusimamia kura bila mapendeleo. Na bwana Ethekon ambaye ni chairman ajua ya kwamba Wakenya wako na amri moja, ukiiba kura yao unakufa, si ndio? Yuko chairman wa IEBC yako hai sahi, Chesoni alienda, si ndio? Yule mwingine anaitwa nani? Nani? Kivuitu, Chebukati. Yule amebaki ile Msomali kidogo alifanya labda kazi mzuri. Ukiibia Wakenya kura unaiba na unafanya nini? Luwere ama namna gani? Sasa bwana chairman Ethekon, rafiki yetu kijana, usidanganywe na wao kora ukaiba kura. Ile mipango yote ambayo mnapanga Kakamega hii tutaitibua. Tumeelewana? Hakuna kutuibia kura hata mkijificha wapi. Sisi ni wale wanaume, tutakuja kuwachomoa pale kuhakikisha kwamba Wakenya wa Malava wanapiga kura kwa njia ambayo ni safi, kwa njia ya amani, wamchague Seth. Sasa kweli nyinyi watu ya Malava mkiangusha Seth Panyako, mimi nitaenda wapi? Mimi nitaambia watu nini? Hii story nasema Waluhya wamechangamuka, nitaambia nani? Hao jamaa watanichekelea. Kwanza huyu Seth akianguka, mkutano ya kwanza Ruto atafika Kakamega. Kuja kusema hii kelele ya tawe tawe ni kelele tu, kelele tu. Nyinyi mtakubali tuaibishe? Nyinyi mtakubali viongozi kutoka kaunti nyingine kuja kutupanga hapa? Wetangula akishiba ni usingizi, si ndio? Mudavadi akishiba ni usingizi ma times 2. Ndiyo imefanya watu wetu wameumia. Sisi tumesema 2027 wote wanafanya nini? Wanaenda tukue na uongozi mpya ambao utainua watu wetu wainuke wakuwe matajiri. Ama namna gani? Nyinyi watu mkiniona mimi natosha ama sitoshi? Natosha ama sitoshi? Wakenya wengine ukienda kule Kisii wasema natembea sawa sawa. Wamasai wanakubali, Wakikuyu wanakubali, Waluhya mnasema ati huyu ni Mbukusu, huyu ni nini sasa? Eh? Sisi wote milango 18, sisi wote ni Waluhya na tutaki ujinga. Ama namna gani? Mambo ya watu kutugawa tumesema riswa, si ndio? Tunaongea na sauti moja, tukipata uongozi kule mbele watoto wetu pia wapate kazi. Ama namna gani? Sisi ni werevu. Huyo mjamaa huyo Ndakwa huyo, hata hii mafactory ya kutalii West Kenya sijui nini, wacha apate MP muone. Watoto wenu wote watafutwa, wale watakuja kuajiriwa ni wale marafiki zake kutoka huko nje. Hata wahi kuongea wanamfunga mdomo, vile wanampatia pesa wanamfunga mdomo.
Nimeambiwa kule tumetoka kule Chemche kwamba watu walikula mchele, mtu akienda choo anahara tu mchele tu, mchele ya plastic. Wamama mnafungwa uzao, hautazaa tena. Hata mzaa akitoa jasho namna gani ni kama anagonga mwamba, hakuna kitu. Lazima tujue hii maneno ama namna gani? Lazima tukue chonjo. Mkiona chakula inapeanwa nyinyi na kula ipeanwi, mjue iko na kitu ndani. Hapana kula kama ndege tu, hapana. Tuko pamoja watu yangu, tuko pamoja. Wacha nione kwa mikono miwili watu wanapigia Seth Panyako kura, Seth, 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 Seth. Huyo amepunga, amekuwa mbunge mteule. Sasa mimi nataka tupige tawe moja, niwapatie kachai kidogo. Niko na mikutano mingine miwili niende nimalize, tutangaze Seth kama mjumbe wetu ama namna gani? Mimi nafanya vile Yesu alisema, alifukuza mapepo ikaingia kwa nguruwe, ikaenda kwa mto, si ndio, kwa bahari. Sasa mimi nikipiga tawe na wewe umenyamaza, hii uchafu yote inaingia kwa rinda yako, kwa koti yako, unaenda nayo nyumbani, unakuwa mtu bure kama Faruk. Kwa namna gani? Haya, funga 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 funga. Nikifunga nikisema kitu nasema tawe, si ndio? Wacha nione watu wetu hapa, watu wa Seth. Acha tufunge watu wetu huko nyuma, nataka mchape mpaka State House uone, si ndio? Iseme Kabras South imeamua, hakuna kurudi nyuma, hatuwezi kununuliwa na pesa yoyote, tutapigia Seth kura, si ndio? Haya, funga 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 funga. Ukabila! Ukabila! Umaskini! Umaskini! UDA! UDA! Faruk! Faruk! Wetangula! Wetangula! Mudavadi! Mudavadi! Ndakwa! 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 Ah, nyinyi mko chonjo. Mko chonjo sana. Barabara ya kwenda nyumbani ni gani? Ni hii. Mimi nitaenda pande hiyo, si ndio? Tupange laini ngapi?